Cha Matyazo.
Moses Buteme Kabea, ni mzaliwa wa kijiji cha Matyazo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na uongozi wa chama kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule hii tumeisubiria kwa muda mrefu, lakini kulingana na utaratibu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona vema itupatie kiasi cha fedha hizo, na sisi fedha hizo tumezitumia vizuri, pamoja na kwa wananchi walishakuwa tayari wanatekeleza mradi huu kwa nguvu yao wenyewe, lakini serikali kaona vema tupatie hela ya kuanzia kwenye msingi mpaka kumaliza jengo. Kwa hatua hii tuliyoifikia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni hatua ambayo inatia moyo na tunaendelea kuishukuru serikali kwa kutuwezesha.
Naitwa Ignas Richard Helanya, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kalinzi. Mimi ninayo machache. Jambo la kwanza, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa fedha ili tuweze kupata madarasa kwa ajili ya watoto wetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni ukweli usiopingika, kata yetu ilikuwa na changamoto nyingi kwa sababu watoto wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kupata elimu yao ya msingi. Sasa ilikuwa ni kero kwa sababu watoto wanavuka mito na kwenda wakati mwingine kuvuka barabara, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu tumepata fedha hizo za mradi, wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni shahidi, unaona mwitikio wa wananchi ulivyo. Walipokea mradi huu kwa mikono miwili na wananchi walishangilia na walifurahi sana. Sisi kama wawakilishi wa kata tunatuma salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunashukuru sana kupita uwezo wetu, tunashukuru kupita namna ya kusema. Wakati mwingine mtu ukiwa na furaha unasema mengi, lakini itoshe kusema kwamba sisi tulifurahi kupata mradi na mradi unaendelea vizuri, na kwa sababu mradi umekuja, wananchi wanauhitaji, hali ya kujenga na kufanya shughuli hapa ni kubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini pia jambo la kushukuru zaidi ni kwamba wananchi wetu wamepata ajira, wanafanya kazi hapa wote, wengine wengi, asilimia kubwa, robo tatu wote wanafanya kazi hapa ni wenyeji wa hapa hapa. Kwa hiyo mradi wanaulinda, wanaofanya kama wa nyumbani, kwa sababu wengi waliopata kazi hapa roko fundi ambao wana utaalamu mzuri wote wanatokea kijiji cha Matyazo, kata hii ya Kalinzi. Lakini pia nikushukuru mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kutuona jinsi kazi zinavyoenda. Hujawahi kutuangusha kwenye hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na nadhani utakuwa unakuja mara kwa mara, kwa sababu hata sehemu nyingine umeahidi kwamba utafuatilia hatua kwa hatua changamoto tutakazozipata. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tutakushirikisha kila hatua. Baada ya machache na
Mheshimiwa Diwani, unahisi uwepo wa shule hii utakwenda kuwanufaisha sasa wananchi wa vijiji vipi?
ya shule hii, kijiji hiki kwanza ni kijiji kikubwa, kina vitongoji 7. Sasa shule hii ambayo tunaipata shule ya msingi Bugugo, wanafunzi wanaokunufaika, tuna vitongoji karibia 3 ambavyo vitanufaika na shule hii. Na kama unavyofahamu huku kwetu Kigoma vitongoji vyetu vinakuwa vikubwa na wananchi wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo vitongoji vitakavyonufaika ni vitongoji 3, lakini na kuna wengine ambao walikuwa wanaenda umbali wa kule shuleni wataweza kuhama kwa ajili ya kuja kwenye shule hii hapa hapa Bugugo.
Asante.
Mheshimiwa DC tangu amefika kwa muda mchache ameonyesha ni jinsi gani ambavyo yuko serious kusimamia miradi yote ndani ya wilaya yetu. Mfano leo tupo katika kuangalia ujenzi wa shule. Mkuu wa wilaya, niseme kwa lugha ya sisi vijana tunasema umeupiga mwingi. Umefika site, tumeshirikiana na kuwaunga mkono vijana wenzetu kushika koleo, kubeba zege, kuhakikisha kwamba juhudi hizi sio zao tu, hata sisi viongozi wao kwamba tunaona ni kitu ambacho ni cha muhimu ndani ya eneo letu. Matyazo oye! Mheshimiwa DC oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Niendelee pia kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta fedha nyingi. Hizi mnazoziona kwenye shule yenu ni sehemu tu, lakini kwenye Kigoma yetu DC, halmashauri ya Kigoma vijijini, tuna zaidi ya bilioni 1.3 kwa ajili ya kujenga shule hizi mbili mpya, shule ya hapa kwetu, lakini pia na nyingine ya Amani kata hii, lakini na madarasa kadhaa kwenye shule mbalimbali kwenye halmashauri yetu. Fedha zimeletwa.
Na fedha hizo sio shule peke yake, na madawati ndani yake. Maanake kama kuna vijana wana uwezo hao waliosomea VETA au wana ujuzi, watapewa nafasi ya kutengeneza madawati. Kwa hiyo tunapomaliza madarasa na madawati ndani yake, ili watoto wakija hapa wanaendelea kusoma tu. Kwa hiyo anaendelea kuleta fedha kwenye sekta ya elimu, na kama mnavyojua elimu ni bure kuanzia darasa 0 mpaka kidato cha 6. Wazazi wamepunguziwa mzigo, kazi yao sasa uniform na madaftari. Kwa hiyo na kila sababu wa kuambieni kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, anayeleta fedha akishirikiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdori Philip Mpango, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, wanahakikisha kwamba fedha zinakwenda zinatekeleza majukumu yaliyopangwa, wananchi wanapata maendeleo. Rai yangu, tunzeni haya material. Kama kuna kokoto zimeagizwa, loko fundi yuko hapa. Ukiambiwa na umeniambia unahitaji kokoto tripu 10 ziwe 10 kweli. Ukiambiwa tripu 50 za mchanga ziwe 50 kweli. Na mimi nitawacha mtu wangu hapa na sitawaambia ni nani, atakuwa ananihesabia tripu zimekuja ngapi, kokoto zimekuja tripu ngapi, mawe yamekuja tripu ngapi, nondo zimekuja kiasi gani, mifuko ya simenti imekuja kiasi gani, bati na mbao zimekuja kiasi gani, ili thamani ile ya ujenzi ionekane. Hakuna kuibiwa mtu. Tutahakikisha tumeona jengo la kisasa limesimama, kwa sababu mna ari kubwa, mna uwezo wa kufanya kazi vijana wangu, badala ya kukaa kwenye vijiwe vya kahawa huko, kukaa sijui kwenye vijiwe vya kusogoa, mara mmekwenda huko mmeanza na kukamatwa na mambo mengine yasiyofaa. Sasa hapa ndio mahali penu. Mkimaliza hii, fedha nyingine inakuja, tunakwenda kujenga soko la kisasa la mazao kwa ajili yenu, tunajengea hapa hapa kwenu. Sasa mna kila sababu, watatoka Warundi huko.